Men are judged by their future and ladies are judged by their past. I say this again. Ladies are judged by their past, but men are judged by their future. Yani, mwanaume anapimwa kulingana na kule ambako anakwenda na mwanamke anapima kulingana kule ambako anatoka. Avocado anapima kulingana na kule ambako anatoka. Kwa hivyo wanaume wenzangu, nataka niwaambie ndani ya chambers jioni leo. Wisdom number one. Men, if you doubt her past, don't marry her. Men, if you doubt her past, don't marry her. Kama unashuku na kama uko na mushkil kuhusu kule ambako alitoka, yale alifanyika katika maisha yake kule nyuma, don't date or marry that woman. Na nakwambia kama mwenyekiti, na usiponisikiza siku ya leo, kumbuka majuto ni mjukuu. Regret is grandchildren. Eh? Majuto ni mjukuu. If you doubt her past, don't marry her. Kama unafikiria alikuwa na wanawake wengi na mwanaume wengi, kama unafikiria body count yake iko juu, kama unafikiria alikuwa mkora, kama unafikiria alikuwa na tabia alikuwa na kautabia kaumalaya, kama unashuku kwamba hana uhusiano na familia yake nyumbani, kama kuna tabia yote mbaya ambayo unashuku, usimuoe. If you have any doubt about her past, don't marry. And men, learn to trust your instincts. Wakati mwingi instincts zinatuambia kitu na wewe una ignore simply because you are stupidly and shamelessly in love, so you're not listening or looking at the signs and the red flags. You start to understand there's a reason why our grandfathers' marriages na hata marriages za zetu zimekaa kushinda ndoa za saa hii, kushinda ndoa za saa hii, kwa sababu kuna hekima fulani ambayo wazee wetu wa enzi zile, there's a wisdom, there's a special wisdom they were applying. Wacheni mambo ya kusema ati oh, unajua wazazi wetu walikuwa wamesoma. Stop that nonsense. Hii masomo imekuja na mzungu. Kuna ile wisdom original, wisdom number one. And I hope wanaume mmenisikiza. I hope. Na usiposikiza kuna siku utakumbuka DrOfweneke chairman alisema, if you doubt her past even 1%, don't settle down with that woman.